It is a story that has did overshadow the protest by the Coalition for Reforms and Democracy to have the Independent Election Boundaries Commission bundled out, making headlines both here locally and internationally. It has been the trending topic on social media for hours. Now, a man claiming to be the one being beaten mercilessly by police in that video has been sent to KTN, stating that he fell unconscious on the curb and did not feel anything during the beating yesterday. He spoke to us moments after coming out of the Coptic Hospital.
Nilikuwa naenda Westland ku activate my account kwa Uber taxi. Nilipofika sikufaulu, activation haikufaulu, nikawa nimerudi nikuje University Way na mguu ndio niende Nyerere Road nikuje Serena nipande gari saa kuja Kibera kuona my uncle, at least anipatie mkopo wa pesa yenye ningeenda kutumia kwa nyumba. Nikiwa University roundabout, ilikuwa around saa 6 ikielekea saa 7. Ile kitu niliona ni tear gas imeanguka mbele yangu, naye mimi nikawa nimekimbia kufuata Nyerere Road, nikakuta lori ya jeshi. Kukimbia St Andrews ndio nipande University hivyo mamlaka, nikakuta pia kuna wengine pale. Kwenda Uhuru Way nikaona wengine Royco Ridges, ndio nikakimbia mahali, ndio nikapatana na vile walikuwa narusha tear gas. Sasa mimi sikuwa kwa maandamano, nilikaona watu wakikimbia pale moja, na mimi nikafuata hiyo watu at least nitoke kwa tear gas na maji ilikuwa na mwagwa. Nikaingia mahali waliingia, kuingia ikawa jeshi wakaingia pale JSU, wakaanza kutoa watu wakiwachapa, na mimi nikatoka nikikimbia. Ndio sasa wakawa wamenifuata wakinichapa, nikaanguka chini, mmoja akanipiga sweep, nikaanguka. Kuanguka sikujielewa, nikawa nimelala hapo, lakini wale watu niliona karibu walikuja kuniongelesha ni watu wa media, ndio walinigusa na kuniongelesha kama najisikia. Ndio nikaangalia juu nikawaona, wakaniambia unajisikia? Nikawaambia eh. Wakaniambia unaweza amka? Nikawaambia nasikia uchungu, lakini wakanishikilia nikaketi, kuketi hivi. Ndio nikawauliza naweza pita njia gani ndio niende kule nilikuwa naenda. Wakaniambia sasa wamerudi juu, teremka hii na utalii line utakuwa safe. Wakanishikilia tu nikatembea hivi, nikatembea kufika kwa gari zenye zilikuwa zimepakiwa, nikaketi juu, nilikuwa nasikia pain. Nikakaa hapo, ndio nikafuka hapo Utalii House, nikaenda Uhuru Park, Karuna Park, nikaketi hapo nikalala mpaka 6. Kapigia my uncle simu, uncle akanipigia akaniuliza kwa nini hujafika? Nikamwambia niko Uhuru Park, nimepigwa kwa watu wenye walikuwa maandamano, nimepatikana hapo nikitoka mahali nilikuwa nimeenda interview. Ndio akakuja Uhuru Park akanichukua akanileta Kibera kwake, nililala huko. Ndio jamaa moja anaitwa Abdulrahman ndio amepiga simu akafuatilia story akichati kwa Facebook, anko akachati na yeye, ndio amekuja kunitoa kwa nyumba. Ndio ninaona niko hapa Coptic, wamenilipia nitibiwe at least niwe salama.